NHIF. Mama akikuwa mjamzito akienda hospitali kujifungua mtoto inalipwa na Linda Mama. Bima ilikuweko, si ndio? Ile ya Uhuru Kenyatta ikatolewa. Watoto wetu wa secondary walikuwa wanaenda shule kula, ikiwa mgonjwa, kulikuwa na bima inaitwa Edu Afya ikatolewa. Wakabadilisha mfumo wa elimu ambayo ni wataalamu waleta hii 844. Wale ambao walikuwa wanatekeleza ndio hawakuelewa vizuri, wakaibadilisha, wakaleta kitu inaitwa CBC mara CBE. Wakati matokeo ilitoka juzi, mtoto hata amepata E ati amepita, na sio kupata E moja, ati kupita sana unapata E mbili na kuatana. Sasa mfumo wa elimu, walimu hawaelewi, wazazi hawaelewi, wakubwa wa elimu hawaelewi, waziri haelewi, chifu mwenyewe haelewi, president haelewi, Natembeya haelewi. Sisi tunaharibu maisha ya watu wetu, na ndiposa sisi tumesema tukipata hatamu ya uongozi mwaka ujao, hii mambo ya elimu tunabadilisha, mambo ya sha she shi sho shu tunafanya nini? Tunatoa, si ndio? Mambo ya ushuru ambayo imekalia wananchi, hata wafanyikazi wa serikali hao mnaona, ukipewa shilingi 10 serikali inakata 4, unabaki na 6. Na ile mambo ambayo pesa inaenda kuifanyia hamuoni, imekuwa ni ukora juu ya ukora mwingine. Sisi tumesema hii Mwenyezi nafasi Mwenyezi Mungu anatupatia kila baada ya miaka 5, lazima mwaka ujao utaitumia vizuri. Na jamii ya rais ambayo mko hapa, mimi sina mambo na nyinyi, hata nyinyi mnajua. Sina mimi nikisema magharibi, magharibi inamaanisha watu wote. Hii magharibi yetu iko na watu wote. Na kama hakuna maendeleo imetoka kule Nairobi ikakuja hapa, sisi wote tunaumia. Hata kama uko na watu kule Eldoret wanakanyaga lami, hapa Motoseti iko lami. Tunaumia tu pamoja ama namna gani? Tukikomboa taifa la Kenya, watu wote waje niwaambie, mtu aseme kwamba utajenga sehemu moja ya taifa la Kenya na useme nchi imeendelea. Nchi ya Kenya itaendelea wakati kila sehemu imefanya nini? Imepata maendeleo. Maana sisi wote tunatoa ushuru. Na tuendelee kuwa united. Maana tusipokuwa na umoja, hawa kora wataendelea kugang up, kugang up, kugang up na kuumiza sisi. Pesa inakuja ya ushuru, wahisani wanaleta pesa, tunatafuta maloni, mikopo imekuwa mingi, lakini ile kazi ambayo mikopo inafanya huwezi kuona. Saa hizi wameleta kitu inaitwa National Infrastructure Fund. Yenye hamjui hiyo kitu. Ati wanauza mali ya serikali yote, wanaweka pesa pamoja ati kwenda kujenga mabarabara. Hiyo pesa yote wanapanga pesa ambayo itakuja kununua kura mwaka ujao. Watu wetu, msikubali pesa ambayo mnaletewa ibadilishe maoni yako ya kisiasa. Maana hiyo ni ushuru yako ambayo itakana kulipia mtoto wako karo. Capitation, ile karo ambayo serikali ilikuwa inalipa ilikuwa shilingi 22,000 kwa mwanafunzi wa day school. Wamepunguza capitation mpaka shilingi 16,000 na walimu wameongeza fees. Inamaanisha kwamba ile mpango ambayo Uhuru alikuwa ameweka kwamba hakuna mambo ya elimu ya kulipa pesa secondary school imeondolewa, wazazi wameanza kulipa fees. Kama we ni kiongozi wa taifa la Kenya na uko na akili timamu kweli kweli, utasemaje watu waanze kulipa fees katika hii hali ya uchumi ambayo inaumiza wananchi namna hii? Lazima tukue na utu na watu wetu, lazima tuchague serikali ambayo inajali maisha ya mwananchi wa chini, ambaye inajua mwananchi wa Photoshet hapa anakaa namna gani. Wale ambao hawaelewi wanasema Natembeya analeta mbegu kilo 2, wanafikiri kilo 2 ni kidogo sana. Kilo 2 mimi najua ni mingi. Sasa hata nyinyi mnajua hiyo kilo 2 kwa miaka 3 imefukuza njaa kutoka Trans Nzoia. Naweza kaa kwa ofisi kuanzia asubuhi mpaka jioni na hakuna hata mtu mmoja atakuja kuniomba chakula. Mimi nikiingia kwa serikali 2022, hiyo ndio biashara nilikuwa nafanya. Kila siku watu wa mama wanalia, "Hatuna chakula, hatuna chakula." Njaa tunaanza kufukuza ama namna gani? Sisi tunafukuza njaa. Na mimi nahakikishia kitu kimoja watu wetu, njaa tutafukuza tukipata serikali. Hii mambo ya mbolea hii, ile wanasema wanauza 2500 ambayo ni wakora, wanachukua hiyo mbolea yote, wanaenda wanabadilisha mifuko, wanauza shilingi 6,000 kwa soko. Mwananchi wa kawaida hapati chochote. Ile mwaka ya kwanza wakaleta mbolea, wakabadilisha, wakajaza mchanga hapo ndani, wakuja kuuzia wananchi. Hii serikali inakaa namna gani bwana? Si nyinyi mnaona hii maneno ama hamuoni? Alafu inafika mwaka ujao, wewe unaamuka unaenda kupigia serikali hii kura. Wewe utakuwa na akili kweli? Lazima tuanze kuangalia kwamba matatizo yetu iko na uhusiano mkubwa sana na wale viongozi ambao sisi tunachagua. Sasa wabunge wetu wote wale ambao wanataka kuambia president kwa bunge, vile Obed ameongea hapa Kizungu, umesikia Luzungu?
Ama mjasikia hiyo kizungu? Simeingia tu vizuri. Hao ndio wanatakana kuambia president, watu wetu wa Trans Nzoia wako na shida hii, wako na shida hii, wako na shida hii. Haki ya Mungu, hakuna mjumbe hata mmoja wa Trans Nzoia ashawahi kuambia Ruto chochote kwamba watu wake wanaumia. Wote ni kusema Trans Nzoia tuko sawa sawa, watu wanakaa sawa sawa, ati matatizo ya watu wa Trans Nzoia ati ninatembea. Ati mtu ya tawe. Ukiona wanaongea na president, wanaongea juu anatembea tu, bila wanatakana kufinya mimi, bila wanatakana kufanya mimi. Na mimi nimewaambia mimi ni komando. Mimi ni chuma. Ukitaka kufinya ujipange vizuri. Maana unaweza fikiria unafinywa, ujipate mwenyewe umefinywa vibaya sana. Na ikifika masuala ya wananchi wangu wa Trans Nzoia, mimi siwezi kuogopa kitu. Vile huwa naambia watu yetu, simulia Sindia. Kabla wafikie nyinyi lazima wapitie kwangu. Mkiona wakinawafikia nyinyi ndio natembea yako chini. Lakini kama nimesema mwanaume ngangari namna hii, mambo ya uchinga uchinga na upuzi upuzi, hiyo maneno sasa nini? Hatutaki. Na mimi nitaongoza kamili vizuri. Mkiangalia wale viongozi ambao nyinyi mlichagua 2022, mnatakana mkuwe na aibu kabisa. Kuna wengine hawajawahi kuongea kwa bunge. Hata MCA wenu hapa hajawahi kuongea kwa assembly. Ukiona amefungua mdomo, apakaka asimula ama kupiga nini? Si ndio? Lakini atanasema tu Mr. Speaker, watu yangu ya Motosiet wako na shida hii. Na ama MCA wote mimi nawapatia shilingi milioni 30 kila mwaka ya kufanya maendeleo. 30 million wote, hata hapa Motosiet 30 million ya kuunda hii mabarabara, kutengeneza maji, kupeana basari kidogo. Mimi nikisema namna hiyo wengine wanakasirika, lakini ukweli ni ukweli. Hiyo pesa ni yenu, lazima ifanye kazi. Na mimi nataka MCA akikuja hapa kama niko amka aseme governor, ile pesa leta yetu 30 million tumefanyia hii, tumefanyia hii, tukafanyia hii. Ama namna gani? Na mambo yanakuwa sawa sawa na hakuna kubagua. Msidanganye wale wakala ambao mko hapa. Mnaweza kwenda kwa ofisi yangu kwa department ya finance muangalie Pepela yuko hapa. Muone pesa ya ward specific inaenda kwa kama kuna mahali mimi napeana mingi na mahali kidogo, siku hiyo mimi nawacha kazi na kwenda nyumbani. Kule kwa Biriri 30 million. Kule kwa Edwin Koech 30 million. Hapo kwa Murray 30 million. Hapo kwa Jacqueline 30 million. Hapa Kabulamai. Eh? Hapo kwa Mosibei 30 million. Ukienda kule kwa Kibet 30 million. Kwa Margaret kule Matumbei 30 million. Kule kwa Kipekee kule Kinyoro 30 million. 30 million. Kama kuna mmoja atakuja sema Natembeya amedanganya, mimi nakuacha kazi na kwenda nyumbani. Mimi sifanyi kazi kwa ukabila, maana mimi najua watu wa Nzoia sisi wote matatizo yetu shida zetu tunafanana, lazima tu develop kaunti wetu equally. Lakini kwa sababu wanatafuta kura wanakuja kusema Natembeya ni mkabila mkabila. Huyu Tormoi huyu ni Mbukusu. Si ni Mnandi? Tormoi. Hata huyu Teresa Meto tunafanya naye kwa ofisi. Mama mzuri sana. Mnawacha watu wazuri kama hao mnaenda kuchagua sijui kitu gani. Mnatakana muangalie mnaenda mnachagua viongozi. Wakati unaenda kwa soko hata kwenda kununua tu kuku, kununua kuku. Kwa lazima unaangalia manyoya, unaangalia miguu. Kama uwe inataka mayai unaangalia, kama ni ng'ombe inatoa maziwa. Lakini wakati wa uongozi mtu anakuja hapa hata mjui, anawadanganya na uongo, nyinyi mnapiga kura miaka 5 mnasaga meno na kulia. Sasa saa hizi wakati serikali kuu imetukataza sisi kama magavana kulipa basari ya secondary school, wanasema sio kazi yetu. Hawa wajumbe wenu wamesema nini kuhusu maneno? Wamefunga nini mdomo? Wanasema sisi tunawapatia basari na mko na pesa ya kulipia watoto wenu fees. Nyinyi mko na pesa. Kwani nyinyi watu wa Motosiet leo nikifunga hiyo gate saa hii hapo nifunge saa hii. Niseme mwenye hana 50 asitoke hapa, wangapi watalala hapa? Sasa karibu nyinyi wote mtalala hapa. Hapa Motosiet mimi najua kuna mama wengine Mwenyezi Mungu hata wazee amembariki, amefika miaka 70, miaka 80. Hajawahi kushika shilingi 5,000 wakati mmoja dini yake 5,000. Hajawahi kusema hii pesa leo 5,000 yangu. Si wako wengi hapa? Hata 5,000 ni mingi, si ndio? Alafu mnasema nyinyi matajiri. Ati nyinyi matajiri. Ati Trans Nzoia tusipewe basari, tusifanye hivi, tusifanye hivi.
So watu wetu, mwaka ujao ni mwaka wa kujikomboa, na mimi nimetembea na viongozi hapa, niko na Obed Mwali. Nimemwona kijana hapa. Huyu kijana ako sawa ama yuko sawa? Hebu aje nione wanaosema ako sawa, ako sawa. Hao watu hawa, mimi nikiingia tu kwa serikali hivi, wananiita kwa Senate. Hadi wanasema Natembeya hajapatia deputy yake security. Na security ni kazi ya county commissioner na OCPD. Mimi sina askari wa bunduki wa kupatia mtu. Vile mimi natembea na fimbo yangu, ndio pia yeye alikuwa anatembea na fimbo yake. Wamenipeleka huko. Kidogo wananiita sijui niende niongee nini? Oh, kwenda kule kwa Senate, kwenda hivi. Nimeenda kwa Senate karibu mara 20. Hakuna ripoti yote ambayo imetolewa. Watakuja hapa waambie toa ripoti, naitanga Natembeya kwa Senate. Ni gani ripoti imesema Natembeya amefanya makosa? Hata moja toa. Hakuna. Juzi mimi napeana mbegu, wengine tena wanasema hapana, kuzuia Natembeya asipeane mbegu, wacha tumuite Nairobi kule kwa Senate. Nimeenda kule siku 3, mkachelewa hata kupata mbegu. Si ndio? Ati wanahujumu mimi na wajui wanaumiza nyinyi. Jumatatu wengine ati wanakuja tena Jumatatu msipeane mbegu tena, ati niko na wageni. Sasa mimi nitafanya kazi za ngapi bwana? Angalia wale watu ambao mnachagua. Wanajua fitina, lakini kutetea mwananchi hawajui. Kuna wengine walikuwa Ford Kenya, party ambayo iliangusha Trans Nzoia ikaingiza kwa shimo. Wale walikuwa wanaambia wa Khaemba awanunulie helicopter. Wengine walikuwa ma secretary general. Saa hizi wametoa green uniform ya Ford Kenya green, wamevaa ya UDA, wanakuja hapa wanasema sasa sisi tumekuwa weupe kama pamba. Pamba gani? Alafu napata wengine wanasema, wewe ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe papa icha. Nyinyi watu yangu cheza tu wanitoe ndio mtajua dunia inakaa namna gani. Mtakuwa mnatembea mkipiga mazogoro mateke na kujiongelesha. Ile mambo mimi nimezuia, nimesimama ngangari. Mnajua hii kaunti yetu walikuwa wanakata, si ndio? So walikuwa wanakata tuweke Mount Elgon kaunti. Ama mkusikie maneno? Mimi nilipinga. Nani mwingine alipinga? Nilisimama peke yangu na mnaiba karibu wa impeach mimi. Sasa mimi nakufa na nyinyi, mbona nyinyi mkufikwa na mimi? Mtakufa na mimi. Lakini hakuna mtu atakufa. Maana watu yangu mimi nimeona Canaan. Wacha ni mambo ya Singapore, Singapore ni story. Mimi nimeona Canaan. Canaan ni mahali ya maziwa na asali. Si ndio? Nimeona huko na iko sawa sawa. Na kwa karibu tunafika huko, si ndio? Nyinyi mkikuwa pamoja, tukue united, tushikane na wengine, hiyo Canaan tunaenda. Ama namna gani? Jamii yangu ya Wakale, nyinyi mnajua mwaka jana waliajiri askari.